Imerudi mpya. Na ilikuwa inaozea pale wapi? Kakamega. Imetupwa huko, pesa ya mwananchi.
Ilikuwa imetupwa. Unamaanisha kusema ilikuwa imetupwa?
Ilikuwa imetupwa because it was not operationalized, it was just there.
Si gari likiharibika linaenda garage.
Na ilikuwa inafanya, haikuwa garage.
Na kupeleka gari garage si kutupa.
Wamepeleka kule, kama wewe ni kiongozi ukipatiana Ilikuwa Kakamega KMTC.
Kwa hivyo lilikuwa wapi? Kakamega lilikuwa wapi? KMTC.
Imepaki huko tangu ipelekwe kwa ilikuwa itumika. Nimeng'ang'ana pale kupigana na watu huko mpaka nikarudisha. Saa hiyo KMTC ndio tunaongea saa hii ilikuwa a satellite campus. Si ndio? So we have made sure and we made sure because a government, serikali, nasema ukweli, si ndio? Serikali it is a continuous thing. Tunaelewana?
Okay.
Na serikali there is no loophole. Hii ikitoka hapa inaingia hapa. And that's why nikasema ya kwamba hiyo KMTC siache ianguke. Nikimechukua ile nikachukua nafasi yangu. Nimepigana mpaka saa hii iko independent on its own. Nimeleta staff wa kutosha na nime make sure pia tumewaka na county ku make sure that tuko na more whatever. Hiyo ni upande wa hapo. Nimeona juzi huyo mtoto wake ambaye anatuma kunitusitusi hapa. Amesema ho Wanga technical sijui contractor ametoka sijui wapi, sijui Mkisii. Mimi nasema ya kwamba hata yeye mwenyewe ile barabara ambayo ilitoka ile lami ya kutoka pale ya huko, si ni mtu ya Duale ndiye alifanya kazi, si mtu yake ndio akakula pesa ikaisha.
Gani hiyo?
Hiyo barabara ikakwama yenye imekuwa hapa ikafika pale. So ukienda pale ni wakapatiana a contractor mwenye hana mbele wala nyuma. Yeye kwani yeye ni mtu wa Mumias East hapa constituency? So when we give a job, tukipatiana kazi, tunataka tupatie contractor ambaye ako na capacity ya kufanya kazi. And it's not my work, but I say someone must demonstrate lazima that ako na capacity ya kufanya kazi. I'm a national leader. Na saa hii tumeelewana na ule contractor kwamba na ametuassure in the next 52 weeks time, saa hii imebaki 48 weeks, ya kwamba Wanga TTI ikuwe imefanya nini? Ikuwe imeshamalizika. Nilipata hiyo institution ilikuwa na only 500 students. Saa hii nimesukuma, saa hii tumefika 130, 1000, karibu 500. Saa hii tuna partner pia na wale watu wa Kenya Commercial Bank, whereby tuna sponsor watoto ambao ni wa KCPE, wako na KCPE.
Mwesh, tuongee kweli upande wa contractors. Most of them inadaiwa kwamba hao contractors, na kama ni wale locals, whatever wanafanya rudi kwa mfuko yako. Ni wewe mwenyewe una source everything, unatumia tu proxies.
Now let me tell you, wacha nikwambie, that's none of my business.
Lakini wengi wanatoka nje.
So, wacha niulize huyu kijana ya Washiali hii.
Ulisikia jana?
Nimuulize, baba yake alikuwa na work na wale ma contractors wake. Si ndio? And that's why they supported him. Mimi sijui mambo ya contracting. Mimi kitu najua, nataka mwananchi anataka kujua kazi imeisha ama haijaisha. And that is why my work is to see the work in my
No, mheshimiwa, usiseme ati kazi yako ni kujua kama kazi imeisha.
Yes.
Upande wa kupeana contracts, kuna sheria.
Contract is none of my business.
Kuna sheria, mheshimiwa.
Now, ngoja, wacha ni come to my point.
Yeah, kuna sheria.
Let me come to my point. Kama kuna sheria, in fact we should Ngoja, ngoja, ngoja.
Hauwezi ukasema ati kazi yangu ni kumaliza kazi iishe.
Now listen, listen to this.
Yes. Nakusikia.
Nakuulize. Wewe mwananchi wa kawaida, kama uko na shida peleka kesi kotini, si ndio? Adui contractor alifanya kazi. Si sawa? Eh? Peleka kesi wapi?
Kotini.
Kotini. There is a process. In fact, mwananchi wa kawaida ni kazi ni kuona mheshimiwa alitupromise na komiti yake akakuja hapa ya kwamba hii shule wanataka wamalize. Iliisha ama haikuisha? Pesa ya mwananchi ilipotelea hapa ama ikuele?
Kwa hivyo wewe huna haja ya kujua kama kuna local.
I don't care.
You don't care.
I don't care. Kitu nataka ni care ni kuona.
You don't care.
I don't care as long as the work.
Mheshimiwa.
Let me tell you, mambo ya procurement is not my work.
You don't care.
I don't care. Mambo ya procurement sio kazi yangu. Mambo ya procurement ni kazi ya huko. Mimi kazi yangu Ni kazi ya procurement.
Ni kazi ya wapi?
Na tena wanafanyaga procurement.
Wenye wako influenced na wewe.
Ngoja. Let me now give you the story about the procurement. Procurement story ni wanafanyanga, unaona kama hii procedure ya KMTC. Wanafanyia KMTC procurement inafanywa na national government. I want us to clear the stupidity that huyu mtoto ya Washiali anakuwa naye na Washiali mwenyewe.
No, huwezi ukaitwa mheshimiwa stupid.
Because hawaelewi, hawaelewi.
Uweze ukaweka Yeah.
Now let me come to the point.
Okay.
Hawaelewi kwa sababu wewe unajua pale ile procurement inatoka pale kwa county commissioner. Tunaelewana? Kwa county commissioner.
Commissioner, yeah.
County commissioner ndio anafanya mambo ya procurement. Yeye anakuwa anatoa na engineers wanatoka na pia na fund manager. So there is no anywhere whereby I'm involved.
There's no anywhere where you can involve.
There's no anywhere. Yes, where I'm involved.
So wewe mtu mwenye utaletewa tu utafanya naye kazi.
But the only instruction tupitisha kama minutes. Kazi, mtu mwenye anapatiwa kazi akuwe na mtu wa capacity wa kumaliza kazi. Angalia ile administration block yenye imefanywa Lubini, nini Bumini secondary. Very magnificent. But imemaliza only 4 months, 3 months. Ni karibu ndio inaisha.
Do you have any local contractor kutoka Mumias East mwenye umewahi mpa kazi wewe?
Iko wengi.
Hebu wataje.
Wakina Bwalilo ndio hao wako hapo. Kila mtu ako hapo. Na mimi hata ngoja.
Taja. Bwariro si kila mtu.
Ngoja, mimi wacha nikwambie. Mambo ya contractor, ngoja, ngoja.
Na Bwariro ni mtu wako by the way.
Hata hiyo kina alikuwa anafanya na kina Njiwa. Mimi sitaki kujua, ukiniuliza hata mambo ya nikiongea on the radio ati kuna local contractor, it's none of my business.
But because mheshimiwa, sheria inasema kwamba at least that's about the sheria.
No. Mimi sasa siko part of the procurement, siko part of the sheria.
Lakini sheria inasema nini?
Sasa ule mwenye anaona ya kwamba hajapata kazi na aliqualify, si tuko na ile sheria inasema 21 days ya kucomplain. Tuko na 21 days ya kufanya nini? Complain. So kuna yule yoyote ambaye alienda akacomplain akasema ya kwamba ati niliapply kazi sikupata hii kazi because of ABCD, and that is the procedure. Hii ingine hii ni storytelling.
So mtu asikuletee kuuliza kama local.
Mtu asiletee hiyo shenanigans. Hiyo ni petty politics. Nimesikia juzi akisema
Ilikuwa jana jioni.
ati kijana anasema ati mheshimiwa alinunua lori. Baba yake ako na katapila. Hiyo katapila ya kunini alikuwa ananunuanga hiyo katapila kufanyia nini? Unajua siasa, alafu anasema ati Peter Salasya kwa miaka chini ya miaka 2 ati Peter Salasya amejenga manyumba 5. Haki ya Mungu. And that is what something I'm just talking about it. Nikuulize bwana, unajua at least talk, in straight talk. Lazima tuongee na lazima mwananchi ajue. Mimi ni mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ako entitled na kitu inaitwa mortgage. Mortgage ya 30 million. Wachara amepata mortgage yake mara ngapi? 2007, akapata 2013, akapata 2017. Hiyo ni karibu 90 million. Na pia kuna kwanga na car loan ya 7 million.
Mhm. Yes.
Akapata 2007, akapata 2013, akapata 2017. Mwashari mwenyewe nimuulize.
Yes.
Unajua mheshimiwa, and I want to speak this biblically and spiritually. When you're a leader and you live like a pauper, you live like a poor, even your people also live like poor. And that's biblical.
Tete.
Now, I'm just coming to the point. I'm just coming to the point.
Yeah. Yeah.
Atuonyeshe hizo makalon zake kabla aanze kutuongelesha mimi. Car loan yake. Atuonyeshe gari yake ni gani. Alafu namba 2, tumuulize, anasema ngoja sikiza, 30 million.
So mheshimiwa. Yeah. No.
I'm just coming to the point.
So unafanya makosa kwa sababu mwenzako pia alifanya makosa.
I'm just responding to
Kwa sababu naona una compare makosa yako na yake. Wakati umeulizwa lori, ukasema yeye naye alinunua Caterpillar, which means unafanya makosa because yeye pia alifanya makosa.
No, I was explaining the point.
But una justify makosa yako mheshimiwa.
No, ngoja, I'm just giving this.
Yes.
Nani nimekuwa nasema, yeye alinunua Caterpillar, no one asked him.
Yeah.
Lori nikinunua, ngoja, ngoja, lori nikinunua, for example, for my own purposes, let me assume that I've bought the lorry.
So mtu pia asikuulize. Yeah. Yeah.
Sasa unajua okay, let me assume, let me say, aya ndio nasema.
Hatuassume kwa sababu lori uko nayo. Na tukubaliane kwamba lori uko nayo. Yeah.
So anasema ya kwamba hii ni anasema ya kwamba mimi nimeiba pesa. Si ndio? Anasema oh ya Harambee, anasema ya pesa ya Harambee, mtoto sijui nilienda. So yes.
Tunakuja kwa hiyo pesa ya Harambee by the way.
Now ndio nakuelezea.
Yeah.
Sasa nikuulize, anasema ati Peter Salasya amejenga zaidi ya manyumba 10, matano. Ati kwake ameweka malami. Si ndio? Ndio nilikuwa nasema mimi nikipata mimi sijaoa, sina responsibility, si ndio? Na mimi siwezi kuwa Mungu amenibariki.
Yes, yes.
Na 30 million is a lot of money. 30 million siwezi ishi kwa nyumba mzuri kama mama yangu hana nyumba.
Yes.
Si ndio? Siwezi ishi kwa nyumba mzuri Kama my brother anakaa kwa nyumba ambayo haifai kama yeye, kwa sababu ni privilege ya kuishi, kuzaliwa na mheshimiwa mbunge. Siwezi my sister akiwa pale pia anakaa maisha ambayo si mzuri. I should start with them. Watu kana nasema, oh, ni baraka Mungu alileta ndio aanze kutusaidia pale. Ndio uliona mimi nikasema ndio huyo mtoto sasa anaishi na denial. Kwa sababu baba yake hakuwahi mjengea nyumba. Hata siku Uhuru alisema alikuja kwake akamuuliza, wewe ndio kwake hapo ndio kwake. And that's why nashangaa. Mbona huyu kijana kwa zaidi ya miaka 2 ambaye amekuja, hii mortgage yake hii hajaenda kwa uchawi. Kwa sababu mimi si mtu mchawi, mimi ni mtu straightforward. Mimi ni mtu ambaye 30 million.
Wewe ulipea mortgage ya pesa ngapi? 30 million.
Hii 30 million najenga. Hata nikinunua kalori, lori ni pesa ngapi? Lori ni karibu ni 3 million. Huwezi toa pale na niko na kalo.
But hiyo ni pesa yenye ni sehemu na pesa yenye ilichangishwa.
Haya, wacha nikwambie pesa ya kuchangwa.
Inadaiwa hiyo pesa ndio
Unajua, wacha nikuulize. Huyu mtoto wake huyu na wachani mwenyewe. Wana Ruto alikuja, wakachangisha 7 million. And I saw before 7 million pale Shianda na wakaendelea pale. Ati wanunue hasi. Watu waambie hiyo hasi iko wapi?
Ngai ilinunuliwa.
Na ikaenda wapi? Iliwahi benefit watu. Lakini angalia this. Tulikuja pale pale.
Hasa ilikuwa ya bodaboda.
That's why niulize, after that iko wapi? What is the end product?
Sasa mweshi, kama hasi ilinunuliwa bodaboda, mbunge tena anafuatilia kujua penye ilienda.
I'm just coming to the point. Where is it? Na sasa ndio pia mimi nataka nikuje kwa point yako.
Sasa sisi tunaangalia pesa ambayo ilichangishwa Lusheya ilitumika kwa wapi?
Now ndio nakam. Haya, now let me explain to you.
Ilitumika wapi? Yes.
Unajua, wacha nikwambie, Peter Salasya is a leader ambaye ako na vision. Peter Salasya ni kiongozi ambaye anapenda watu wa Mumias East constituency. Sometimes nikianza kuongea mambo ya Mumias East na wananchi wangu wa Mumias East na mama wangu wa Mumias East constituency na vijana wangu wa Mumias East constituency, I feel like I want to cry.
Mheshimiwa taja vile pesa ilitumika.
Now wacha nikwambie, wacha nitaje, I'm a very honest person.
Najua we Okay.
I'm a banker.
Sawa.
Na mimi mwenyewe nilikuwa student leader in Egerton University.
Okay, najua. Ulikuwa hizo vitu zote. Ulikuwa hizo vitu zote mheshimiwa.
Sasa nakwambia.
Hiyo pesa ilitumika aje?
Sasa acha nikwambie, pesa ambayo ilitoka pale ilikuwa 3.2 million.
Yeah, ilitumika aje? Yes.
Gavana alitoa 200,000.
Yeah.
LC akatoa 100K. Alafu unajua LC alinifunga kwa mikono hivi.
Alikufunga aje? Ehe.
Na mimi nataka niseme ukweli.
Alikufunga aje?
Alinifunga.
Ehe.
Alinifunga.
Ehe.
Akasema, watu ambao wako hapa msiende bure nyumbani. Si ndio? Nimewaitia mheshimiwa shilingi pesa atawagawa. You can imagine.
Yes.
And there were so many people. Na watu wakasema tutoke hapa, mheshimiwa umefanya nini? Umeachiwa pesa.
So ukafanyaje?
Sasa nikasema sasa basi siwezi acha watu waende basi wamesema hivyo.
Na ukafanyaje?
Nikasema hawa watu, hebu nisaidie kalamu. Najua mimi ni banker. I used to work with Diamond Trust Bank. Na mimi si mwizi.
Okay, najua ulikuwa unafanya na bank.
Mimi si mwizi. Mimi si mwizi.
No, kufanya bank haimaanishi huwezi ukaiba.
Mimi si mwizi. So watu ambao walikuwa hapa.
Hiyo ni pesa ngapi?
So pesa ambayo ilitumika hapa hiyo siku kugawa watu pale 700,000.
Uligawa 700,000.
700,000, more than about a million.
Ehe.
Because wale kila mtu mwenye alikuwa pale alishare.
Uligawa.
Alisema sitoki hapa kama sijapatiwa pesa. I saw before. So I wake up between a between of what 900,000 to 1 million. Hao ni watu wangapi divided by 100K, 100,000, 100 shillings. Watu walikuwa pale zaidi ya watu 7,000. No. Simi, hebu nione tuangalie 900,000 divided by 100.
Ehe. Yeah.
Watu wenye walikuwa pale zaidi ya 7,000.
So ukaanza kugawa pesa.
Nikaanza kugawa
Ehe.
zaidi ya 7,000.
Okay.
Nikaanza kugawa 1 1 1 1 mpaka watu wakaisha. So ukitoa, let me assume that nimetoa pale because mimi si bank pesa ya watu, ungefikiria mimi ningetoa wapi hiyo pesa. So ukitoa pale 700,000 inakuwa ngapi? Unapata hesabu yake.
Yes.
Pale pia kulikuwa na pesa ya kuhire ile tent na ile system peke yake 400,000.
Yes.
Yes.
Viti na whatever arrangement 600. So zaidi ya hiyo pesa ambayo ilienda pale ni karibu almost kwa yenye nilispend pale 1.5.
1 million.
So ukitoa pale,
Na utoa 1.5 alafu 700 pia yenye uligawa.
yani anasema 700, si ndio? Tuseme 700 yenye tuligawa, alafu ukuje uchukue yenye arrangement hiyo sound na stage, kuchukua tu sound na stage peke yake almost 300K, 1 million plus logistics za matent zenye zilikuwa pale, maji nini, so it's about 1 million plus hiyo is almost karibu 1.5, si ndio?
Yenye uligawa. Ilikuwa pesa ngapi? Hiyo ni 1 million. Mheshimiwa, sawa, uone hata wewe ulitumia pesa nyingi kwa hizi vitu unataja.
Yaani tuseme 700 plus 300, hiyo ni 1 million, si ndio?
Mheshimiwa.
Eh? Sasa ukichukua hii plus ingine tuseme tunafikiria karibu 1 1, okay, let me assume that tulichukua karibu 1.2, so tunabaki na 2 million.
Hii ingine ni gani?
Now we have to talk about it.
Pesa yote ilitoka ilikuwa pesa ngapi?
3.2.
3.2, yes.
Now hii pesa 3.2 imebaki na pesa ngapi? 2 million. Tukaitisha the following day tukuje pale tuangalie, na watu wenye walikuwa wameregister, hakuna mtu ambaye, remember, hakuna mtu ambaye tulichukua pesa yake kuregister chama ati wewe kuja tutafanya nini, hakuna, si ndio? Tukatoka hapo nikasema I want to do something that I'll be remembered kwa maisha yangu, that I impacted people.
Yes.
Kaambia mama, hii pesa tuwezani nayo kuwagawa, tukigawa hii pesa kila kikundi inaweza enda nyumbani, kwa sababu ilikuwa karibu vikundi almost mingi. So nataka ni make it kuwa open, mama yeyote ambaye anaweza kuwa interested kuja training kujifunza, si ndio? Akuja jifu. So wamama zaidi ya 2,000 tukakutana Mkambi Primary School, wakakuja training, nikaleta walimu kutoka Nairobi.
Yes.
Na unajua wakikuja pia pale una make sure kwamba siwezi kuleta mtu asikule afanye nini, kila kitu inakuwa pale, si ndio?
Unajua hii pesa inaisha. Naona tu hii pesa ikiisha.
And then from there, unasikia? Nimekuwa na hiyo ikaenda for ilikuwa 2 weeks ama 3 weeks, 3 days. Na unajua wale wakikuja wametoka Nairobi, mwalipia sijui nini, umewalipia transport, unawalipia pale Mesarai, wanalala, wanakula, wanafanya kila kitu. Hiyo ni pesa inaenda for 3 days. Then from there hao mama sasa tukaanza wakatrain, then tukaanza tena kuwapeleka class from May, April, March.
Aone mweshi season mbinu tu za kutaka hii pesa itumike tu iishe.
No, I know the end game.
Sasa kwani hizi ma training zote mwisho okay.
Ngoja, the end game, the end game.
Okay. Okay.
Na unajua sasa tukasema tuna train wa mama mambo ya sabuni, tengeneza sabuni ya liquid. Tukasema tunatengeneza mambo ya bar soap, si ndio? Mambo ya mati ya mikeka, mambo ya kutengeneza viatu,
Hujataja yogurt yenye nimeambiwa jana.
na yogurt, si ndio? So kuanzia April hawa mama wamekuanga training, si ndio? Pale CDF wakikuja, una make sure that wako na material, mwalimu amekuja. April, May, June, kama hiyo pesa inatoka kwa mfuko, alafu unanunua material, Products una buy, kila kitu unanunulia. Saa hii as we speak, wamama wanatengeneza mats zao, vijana wanatengeneza viatu,
Yes. Yes. Wanatengenezea wapi?
Hapo CDF
Saa hii nikienda hapo nitapata wanatengeneza.
you will get them. Wamenunua fridge, saa hii tuko pale na fridge, magas, kuna wale wabeki wanatengeneza mandazi, wanatengeneza short cakes, wanatengeneza nini, wako pale, sabuni liquid na whatever.
Yes.
Sasa
Uliwaambia wafanyie hapo.
Yes, wafanyia wengine nimewalipia, wengine nimewalipia pale.
Wafanyie CDF.
Kuna nimechukulia kama liquid ya soap, nimechukulia place wanaoperatia hapo tu no, hapo Bumini, no njira kuti Bumini se hotel CDF hapo KMTC.
Wapi? Are you sure mweshi nikija nitapata watu?
I swear before utawapata.
Nitapata watu.
Then kuna wale wa nini wa yogurt the same, wale wa bakery the same, wako wa CDF, hawa wanaoperatia CDF.
Yogurt wako wapi? Mbona unafanyia CDF mheshimiwa?
No, CDF kuna ofisi fulani imewatengea pale. CDF ni mali ya umma, so they can work from there.
Mweshi, utapataje wa mama kufanyia kazi kwa CDF?
No, si ofisi kama kuna rooms wanafanyia pale, pesa ni ya wananchi hao, pesa ni ya wananchi. So but as long as you have the space, si ndio? So na hiyo ni pesa yao. So tuko na hii, haya tunaendelea.
Okay.
So as we speak now today, nimeweka into groups, wako kwa groups za karibu 30 groups waliwa register. So nimewatafutia funding ambayo sasa inatoka from the youth fund, ambayo tutakuwa napata kila mtu atakuwa anapata 100K 100K, Wajianzishe sasa wenyewe, wajiendeleze ki. So in summary, what I'm trying to
Hii pesa iliisha.
now, see, I've broken you na bado inaendelea.
Pesa iliisha.
But, okay, how can I answer you? Nasema
Saa hizi imebaki ngapi? Now that you are a banker, ni pesa ngapi imebaki?
so wewe hata saa hii yenye nimetumia imepita. Sasa saa hii natumia because what I've spent on that program alone, because kutrain hawa mama kujua hiyo kazi. Saa hii ukienda short courses wanatumia 40,000. Unaelewa? Na unajua ndio walikuwa mama wengi na vijana pia walikuwa ndani. So which means even up to today to sustain those groups to independence, si ndio? Bado I'm still spending on them na nataka ku make sure kwamba hiyo program itaendelea na watazi
Ni wamama wangapi?
so far, because let's assume that there are 30 groups that, huh?
Tusiassume, mheshimiwa. Tusiassume. Hao ni watu unajua.
Wamama zaidi ya 400 hapa, na nasema hao watu kwa sababu kama sabuni peke yake ni kama 70 something plus to 100.
Tuna assume nini, mheshimiwa?
Kuna wale wengine, unajua kuna wengine wanaweza choke on the way, si ndio?
Kuchoka aje?
Yaani kuchoka, si unaweza kuwa, si unajua kuna classes, kuna wengine wanashikika.
Mbona achoke na hii ni kitu ambayo
No, sisi nao lazima kujituma. Unajua watu wako na responsibility mingi, tunaelewana? So now in summary, kitu nasema ni tukikuwa na hiyo groups zinaweza kuwa zaidi ya mama karibu 400 of them.
yeah. Maisha huko sure, si ndio?
Zaidi ya 400, you know, I go with the estimate.
Na wanakaa kwa ofisi CDF.
But sasa wale kama wa baking wako sahii wanaoperatia huko, wanakuja in shifts. Wengine wakikuja leo, that's why I want wakipata hiyo pesa yenye 100,000 watakuwa wanaji expand. Wengine wanaweza operatia Makunga, wengine wanaoperatia Kero. That is what I want to do.
Okay.
I want liquid pia the same. So I want to split split. So that is how hiyo pesa inaendelea kuzidi na inazidi kutumia.
So mtu asiulizie hiyo pesa imeenda.
Si ati imeenda bado na mimi sasa nanacha. Mimi yangu yenye nimespendia pale ni zaidi ya 3 million. Na bado naspendia pale, bado nanunua. Hata leo nikitoka hapa nataka ku make sure kwamba wale ambao ni wa material ya yogurt, because tunatoa zile my products Nairobi, nataka ku order in quantities, alafu nawaambia sasa mimi sasa nimewapatia material, so you can now proceed. Yaani nataka niwapatie kama wale wa shoes, nataka kuwapatia kila mtu enough, because hii kitu ina exist inaenda pale, and I will invite you to come and see by your own eyes and come and tell the people, my people, I'm telling you, omwana oyo abolango bilamba lakalana bakora watu babola bari.
Yes, I will wish. I will wish to come. I will wish to come. Mweshi, tuzungumzia wamama wawili wenye wameleta shida CDF. Hao mama wanatoka wapi?
Wagani hao?
Wenye wanataja Naomi sijui na Judy.
Oh, you don't know, those are petty things.
They are not petty.
Unajua I cannot talk about
They are not petty kwa sababu tangu ulipoingia tu kwa ofisi na ikaanza kuleta issue.
No, hiyo ni as a person who respects myself, as a person who
Tangu tu ulipoingia kwa ofisi. Ni kina nani, mheshimiwa? In as much as uko na haki ya kuajiri mtu yote as long as wamequalify. That is true.
mimi hata wacha niulize, Washiali alikuwa ameemploy watu wake.
I agree with you. Wanatoka wapi? Wanatoka wapi?
Washiali alikuwa ameemploy watu wake kwa CDF. Eh? Sikuwahi atajua ni kina nani. So as long as my people are getting the services that they need, na ni watu ambao mimi na trust, because it should never be kila mtu ni Mkenya.
Wanatoka wapi? Wanatoka wapi?
Sasa nani ndugu Ken, nikuulize swali.
Wanatoka wapi?
Ken, let me ask you a question, one simple question.
Na mimi ujibu yangu kabla hujaanza.
Yes. Ni nani unaongelea?
Wanatoka wapi? Judy na Naomi na Naomi.
Judy ndio nani? Naomi ni nani?
Hawa watu wenye naambia umewatetea.
Sasa kuna Judy wangapi?
Hawa watu wenye umewatetea.
Niko kwa ofisi yangu niko na Judy kama tano.
Hao watu wenye umewatetea.
Niko na Judy watano, niko na Judy sijui na wawili, sijui na sijui, unless they want, they bring the facts and the moment, Mumias East constituency ilibaki nyuma kwa miaka 15 kwa sababu of the petty things ambayo is being peddled around here.
But of course unajua wale ambao wanazungumziwa. Yeah.
And that's why Peter Salasya have a big ambition ya kuwa president wa Kenya siku moja. So I cannot start talking about the names. Hawa ni watoto wadogo, watu wadogo wenye wanafanya kazi CDF. I cannot start come discuss them because that's not my business.
Yes.
Kitu ni bursary. Watoto saa hii Peter Salasya anapatiana bursary saa hii for the first time in history.
Yes.
And I can say this, walimu wa secondary wote ambao wako day school, watoto 8,000 wote walipata bursary.
Yes.
And walikuwa wanapata bursary ya shilingi 5,000 5,000. 40 million hiyo ni day school peke yake. Wale university and colleges mpaka na sometimes nafika mahali because of the poverty. I don't want kuona mtoto wa day school anafukuzwa nyumbani, that's because hana school fees. Na hawa watu wangu watakwambia Peter Salasya kwa mambo ya elimu Nimeweka mbele msingi kabisa.
Yes.
Ndio utaona Mumias East constituency in the next 10 years from now itakuwa one of the richest constituency because I've put education, mambo ya education mbele.
Okay. Kuna mwenye anasema kwamba niko kwa kikundi cha sabuni, PK ununue material. Kuna mwenye anasema hivyo.
Yeah, listen. No, anasema, no, anasema, no, anasema, brother anasema, hey, hey, kitumuli, kitumuli.
Alafu it's true wamama walitrain na hata naona baadhi yao wakiuza sabuni na yogurt.
Na unatembeza, na huyu mtoto anasema hajaiona kwa nini?
Ngoja, ngoja.
Na unajua kuuza.
Nasoma messages na mheshimiwa, nakusomea messages mheshimiwa.
Baba, soma, soma. Soma, soma.
Nakusomea
Nataka kupiga duru. Nataka kupiga duru.
mheshimiwa. No, kuna wenye wanathibitisha tu kama ni kweli unafanya.
Yeah, I'm a truthful man.
Wanathibitisha. Kuna wenye wanathibitisha mheshimiwa.
Yes, soma yote. Ile mbaya soma yote. Mimi nataka tusome kila kitu.
Susan, mheshimiwa, kitu cha kwanza apeane heshima tu, aikuja studio awe sober, aachane na hasira. 3, Washiali last election hakusimama kiti. Sijui Washiali anaingilia wapi, mwambie aheshimu wenzake.
Waheshimu wenzake, acha nikwambie, unaheshimu kujiheshimu. Mtoto wake ndiye atasponsor yeye na yeye mwenyewe. Atuambie anataka kukutana mimi mwenyewe ama ni mtoto wake. Mimi niko tayari. Kazi ambayo tumefanya Mumias East constituency within the 2 years, people have not even seen. Wanasema, hey, kwani tulikuwa tunakuliwa pesa ama what was not happening? And that is why they are bitter. They are even bitter with my life. They are even bitter with how I'm helping my own people. Saa hii hata kwao ukienda pale Shitoto hakuna stima. Ni stima imeenda kwake peke yake. Lakini mimi nilitafuta stima kupitia kwa siko chief whip. Ningekuwa chief whip leo Mumias East constituency, ingekuwa like state, ingekuwa like state house.
But ni kweli umesambaza stima kwenu kwanza.
Everybody.
Sio everybody mheshimiwa.
Wapi?
Sio everybody.
Wapi?
Hiyo transformer ambayo umeweka hapo inaserve watu wa wapi?
Lakini sasa unajua pia jirani, siwezi kuwa na stima na jirani akose kuwa na stima. Ndio nimeenda area ya Makombe yote, area ya Kisumu Ndogo yote, area ya Richo yote, area ya Shanderema yote wapate stima. And then now hii ingine, na hiyo sio pesa ya CDF, hiyo mimi mwenyewe nilienda nikatafuta Mheshimiwa Ndindi Nyoro akanipatia project. Na pia akanipatia project ya mheshimiwa hawezi tumia barabara mbaya kwenda kwake, pia akanipatia hiyo si pesa ya KeRRA ama ya nini, hiyo ni special program. Aya, saa hii tumetengeneza mambo ya mabridges pale Shitoto number line. Tumetengeneza pale bridge ya kisasa ambayo imesumbua wananchi wa pale kwa miaka 30. Lakini kwa chini ya miezi 3, miaka 2 nimeweka pale daraja ya kisasa. Ukienda pale Lwasambi nimeweka project, another project ya bridge ya kisasa ambayo nimeweka pale Bubori. Nimeenda pale sasa hii natengeneza, nimeweka ile ya Bwitoti Buyondwe. Imeenda pale, inaanza kwenda kutengenezwa. Na zingine mingi ya Sandra.
Kuna message hapo kabla, kwa sababu time yetu imeisha mheshimiwa. Please tuulizie mheshimiwa PK, Emukhalari Primary School is the best public school in Mumias East. And tumeandika proposal ya choo, it's now 2 years. Kuna leaking roof, watu wa Emukhalari sijui wametuweka wapi.
I want Oh, watu wa Makhalari, they really voted for me, my people of Makhalari. I love you so much. You are an amazing people of Makhalari and I continue to love you. By the way, hiyo barabara ya kutoka Shakolo ilikuja mpaka Haimba.
Naijua hiyo barabara.
Hiyo barabara nimeweka kwa program hii wiki, contractor atakuwa pale. Alafu tulikuwa na ile demonstration ilikuwa pale kuanzia Haimba iende mpaka pale the other side ya Isongo. Hiyo barabara tumeelewana na KeRRA, tunaanzia hiyo barabara Iluche iende mpaka Bumini.
Haya, tuzungumzie shule.
Nakuja tu kwanza, nakuja.
Tuzungumzie choo. Tuzungumzie choo.
Haya, so tunamaliza.
Yeah.
Unajua, wacha nikwambie.
Yeah.
Unajua nimekuelezea choo zenye tumefanya mpaka, lakini nataka niombe msamaha kwa watu wangu wa hiyo shule, na ni ya shule ni ya bishop, pastor. Nataka nimwashue kwamba nikimaliza Eshisenye, tukimaliza Eshisenye na Haimba na Emsoma ambayo inaenda kuisha in the next 1 month, tunakuja, sitaanza kazi yoyote ya choo kabla sijaanza shule ya Emhalari.
Yes. Yeah, Mkhalari. Yes.
Nimesema na renovation na wamesema mambo ya ligi, because I remember last time pia ulisema bado ana insist.
Umeahidi.
Nataka niwashow ya kwamba pia the next this financial year tukianza code list, na make sure that tunawafanyia total renovation hiyo shule ya Emhalari.
Mkhalari.
So we'll do it.
So umeahidi hapa.
Nimeahidi. Bishop, pray for me to remember that thing so that I'll also advise the committee to remember that stuff. So my message, Shibinga Primary is so pathetic.
Eshibinga Primary.
Sijafanyia Shibinga Primary kazi in Lusha Lubinu nikimaliza Mwichina.
Ambayo nataka iishe in the next, because tunafanya haikuwa na administration block, nilikuja pale. Nataka nipatie Shibinga Primary, wanahitaji renovation, wanataka choo. So kwa hiyo pia kwa Lusha, unajua Lusha Lubinu sijafanya pale kazi mingi ya machoo. Saa hii nimemaliza East Wanga, tulikuwa nimebaki tu na shule ya Habakaya na Ndeshimuli ambayo nataka nimalizane nayo. Alafu Lusha Lubinu ndio sijafanya, nimebaki na hiyo Shibinga, Bumwende na ya nini ya Shikufu na Shikufu, because hizo zingine nitakuwa nimemaliza. Nitakuwa nimemaliza. So hizo ndio na nikimaliza na Kuyolo. So Shibinga nawekea, alafu pia shule classes zao ziko in pathetic. I also need to do that.
Aya, mheshimiwa, kuna daraja ambayo inaunganisha Musango na Imanga. Hiyo daraja imeanguka hiyo.
Oh, no, kuna watu hiyo tutajaribu, tutaongea na Mheshimiwa Tindi Mwale, but pia we are also engaging the public works.
Ukawaya kwamba watoto wana swim wakienda shule. Hiyo daraja iko mbaya.
The public works nikienda Nairobi, we are also working on it.
How, mheshimiwa?
No, nitajaribu. Unajua sasa hiyo ni ina cross, it is interconstituency.
How soon? Yeah. Yeah.
So lazima pia tukae na mheshimiwa, because pia yeye ni chairman. I make sure pia Tindi Mwale ni ako kwa committee ya park. I make sure pia anisaidie kupush.
Kwa sababu watoto wanaumia by the way, na hata hiyo ni hatari.
Yeah.
Wafanyikazi wako wa CDF wako na barua za kuajiriwa
Mambo ya barua hiyo sasa,
na wanapokea mshahara kupitia kwa simu ama barua?
hiyo unajua those are tunaita hizo ni petty politics.
No, mheshimiwa, ikifika upande wa security ya kazi ya wafanyikazi wa CDF, hiyo sio petty.
Sasa now let me ask you hiyo nikuulize, nataka unajua ni mzuri, mimi nakuanga a practical leader.
Hiyo sio petty, mheshimiwa.
A practical leader ni yule kiongozi ambaye anachukua issues in hand and act on them. So nataka nipate all the complainants wote wenye wako pale.
And you think watakuja? Si utawafuta?
No, now if you have now wewe, ngoja nikuulize, wewe kama uko pale, si ndio?
Si utawafuta? Yes.
Hata wewe mheshimiwa mwenyewe anajua. Let me talk the truth of the matter with the CDF. No, me, I want to be very honest. Na huyu kijana huyu angekuwa na advice baba yake. Sijui kama ange advice baba yake, maybe angechange hata familia yake na angejichange yeye mwenyewe. Kwa sasa ana regret. Baba yake amekuwa kwa miaka 15 hakumsaidia. Nataka nimrudishe kwa shule because it's a form 4 dropout. You know, mimi napenda mambo ya masomo.
Okay.
So now, let me tell you, nitamrudisha shule.
Unataka kumrudisha shule?
He doesn't understand himself. Now look at this. Angalia. Angalia hapa. Angalia hapa.
Nimeangalia. Nimeangalia.
Now, in CDF kuna procedure. Na hata wewe mwenyewe anajua huwezi andika not more than 20 people in CDF ama in parliamentary.
Yes.
Tunaelewana?
Yes.
Huwezi andika more than 20 people. But because now this kitty is a bigger thing, unataka pia uimpress, uko na watu wengi. Sasa tuko na zaidi ya watu ambao wanapata ni karibu zaidi ya watu 60. So you can agree. Na hata yeye mwenyewe anajua wewe unaweza kuwa hapa, you be on the behalf of somebody. So that at least watu wanaweza feel, kwa sababu niko na kazi mingi. Kuna wale representative wanatoka wapi na wapi na wapi. So unasema wewe ukiwa hapa unaweza simama kama, kwa sababu mko watu parliamentary haipitishi watu 20. Si ndio? Haipitishi watu 20.
20.
Sasa na tuko watu 60. Tufanye aje? Naelewa? So itabidi wale wengine wako hapa na wengine wako hata Mumias Sugar. Kuna wale wenye wako permanent na wenye wako casual. And as simple as that. So wewe ukikuja kuanza ku waste airtime ya radio badala ya kuongelea mambo muhimu, unaongelea mambo ya si wewe ni mtu mjinga. You know, I want people to challenge me kama huyu mwenye amesema, "Mheshimiwa, hii shule yetu ina leak. Lubinu Primary iko na watoto wengi. Mbona usituletee ghorofa?" Atuambie hii shule hii ya hii Wanga Technical hii tunapata aje ndio tupate watoto wa NYS, tupate itengeneze Shianda ikuwe vibrant. Tunafanya hii KMTC ikuwe vibrant, ifanye economy ya Shianda ikuwe na ndio tumeona, naambia naleta clinical medicine, nimefanya hii, nimefanya hii, nimekuwa independent. Eh? Hii Bumini Primary Secondary iko na watoto zaidi ya watoto karibu 1400.
Walimu hawana administration, nimewajengea kubwa sana. Nimewaambia nataka kuona boarding school kwa hiyo shule. And that is what I want to see. Waniambie hii shule ya Mwito to Secondary, principal ameenda retire. What are we doing? What are you doing? Ku make sure kwamba hii shule imepata principal ako na criteria na ako na capacity ya kuongoza.
Okay.
Shule ya Shitoto hii yenye anatoka hii ilikuwa imeanguka. Nimeleta principal saa hii, madam. Saa hii Shitoto Girls is the center of excellence. Na nimeweka saa hii ni number 2. Na yeye mwenyewe anatoka hapo. Anaangusha shule mpaka yenye penye mwenyewe anatoka. Sasa wewe, you are not important to your community. And that is why watu wako hawana stima. Shule ya secondary ya primary yako haina mbao.
Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mweshi.
Nitakutengenezea mheshimiwa, nitakutengenezea shule yako ya Shitoto Primary, nitakutengenezea kila kitu, hata kwa nyumba, nitakupelekea hata barabara ya kwenda kwako, lakini wacha matusi.
Mweshi, tulia, tulia, tulia. Haya, na wewe umemtusi tu hapa. Umetusi mara mara nyingi tu stupid, stupid, stupid thing.
Na sijatusi mtu stupid.
Sasa ukisema cha anaongea stupidity, hiyo ni kutusi mtu.
Yeah, stupid because we are discussing mambo iko petty.
Tunaweza maliza hizi vitu Sunday ama huko, kwa sababu kuna vitu vingi, maswali imejaa, angalia maswali imejaa.
Piga simu, nataka watu wapige simu.
Sunday. No, mheshimiwa, umekuja late.
Leo ni siku yetu.
Time imeisha. Time imeisha mheshimiwa.
Soma comments zote, nataka kusoma comment.
Time imeisha mheshimiwa. Time imeisha. Tunaweza maliza Sunday.
Eh?
Sunday tufanye, unaweza?
Eh?
Sunday.
Sunday. Sijui kama nitakuwa Kenya, but we'll see, we'll talk.
Utakuwa tu Kenya.
Hmm?
Utakuwa tu Kenya. Utakuwa tu Kenya.
But I'm so happy. At least leo I'm so much happy kuongea na watu wangu. You know, I love my people so much.
Relax. Yes.
You know, the good thing about me is that watu wangu wananipenda and I love my people so much.
Yes. Yeah.
And everything ambayo nafanya, nafanya kwa mapenzi ya watu wangu.
Yeah.
I do for the love of my people.
Unajua unaweza penda mtu mwenye hakupendi.
Yes, and you should do that.
Eh.
But hata Yesu Kristo alisema, akaambia shetani, toka hapa.
Hakupenda.
Sasa wale ambao wanasema hati oh, nataka niambie Washari na mtoto wake, nyinyi ni watu ambao mmetumwa kuja kusumbua kijana mdogo ambaye anafanyia wananchi kazi, na sitaruhusu hata Mumias Sugar nikiwapata huko nitawakimbiza mbio, kwa sababu nyinyi ndio mliangusha Mumias Sugar, na sasa hivi Mumias Sugar inafanya kazi.
Tutakuja. Haya, tutaongea mheshimiwa, asante.
Yes.
Nashukuru sana.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana mheshimiwa, Mheshimiwa PK mbunge wa Mumias Mashariki. Nitamrudisha, watu wanasema rudisha PK. Nitamrudisha. Wacha tupange naye, tuachie wengine waendelee kipindi. Naitwa KI, Mungu akibariki, tukutane kesho asubuhi.